Mziki yule sio mpiga mziki sasa hivi yule. Yule sio mwanamuziki sasa hivi, yule mwana mitindo. Nyuma huko alikuwa Simba, sio sasa hivi.
Hivi nani?
Sasa hivi hana shughuli sasa hivi. Sio yeye namba moja, wapo. Unaona bwana, sio yeye namba moja. Kuna watu wapo namba moja kuliko yeye.
Sio yeye?
Sio yeye namba moja. Kuna watu wapo. Kuna Mr Nice. Mr Nice alikuwa anawaka vibaya mno. Yuko wapi sasa hivi?
Kikulacho.
Ya kikulacho huyo. Kimba kikulacho hapa kwa mji mzima, Tanzania nzima inatingishika hii. Unaona bwana? Sasa anasemaje hawezi kushuka? Yeye hayumo sasa hivi kwenye muziki hii. Na ukubali. Na unatakiwa ukubali kwamba da sasa hivi kweli watoto wanakuja. Umeona bwana? Wangapi walikuwepo na hawapo? Mbosso yuko juu. Kwanza Mbosso akiimba muziki unausikia. Unajua kabisa kwamba hapa huyu anaimba nini. Sasa anaimba sio kama hapo anaimba hata hakijulikani kinachoimbwa. Alafu unasema yeye mwanamuziki kaimba nini hapo unavyoona? Wengine wamesema anaenda kuija, wamerudi hapa wako wapi? Chali Mungu ya yote yale. Umeona bwana sasa wewe mwacha mkufuru Mungu.
Kuna watu walienda kuhiji.
Kuna watu wameenda kuhiji hapa mwisho wa siku wako wapi?
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.
Bwana mwanamuziki Diamond Platnumz yuko Morocco na imani wengi imeona kwenye mitandao, mwamba amepiga show ya kibabe kwelikweli. Nimeona comment nyingi wanampongeza, lakini nimeona DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku ameikosoa ama ameiponda hii show ambayo ameifanya mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba kiukweli naona kabisa Diamond Platnumz kama anafokea watu, anaimba kwa nguvu, kitu ambacho muziki hautaki hivyo. Muziki lazima uimbe taratibu ili angalau mashabiki zako wale mafansi waone unaimba nini, yani wasikie unaimba nini. Sasa nikaona nipite mtaani nifanye mahojiano na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kwenye mitaa. Kama mnavyoona mshikaji huyu hapa, nimeona azungumze kuhusu show ambayo ameifanya mwanamuziki Diamond Platnumz pale Morocco. Mwamba huyu hapa anakwenda kuzungumza, lakini pia mtazamaji, natamani kuona unadondosha comment hapo chini.
Mziki yule sio mpiga mziki sasa hivi yule. Yule sio mwanamuziki sasa hivi, yule mwana mitindo. Mimi kila siku watu nawaambia Mondi sio mwanamuziki tena. Yule sasa hivi amekuwa mwanamitindo. Leo kavaa nguo hii, kesho kavaa nguo hii, kesho kutwa kavaa nguo hii. Angalia muziki anaopiga. Angalia alipokwenda huko Morocco muziki aliopiga. Muziki gani? Hivi kama wewe kweli angalia wewe unapiga kelele. Unaona anapiga kelele tu anaruka ruka tu. Hamna muziki hapa. Muziki huko hivi. Nyuma huko alikuwa Simba, sio sasa hivi.
Hivi nani?
Sasa hivi hana shughuli sasa hivi. Zamani alikuwa Simba miaka minne mitano ya nyuma hiyo alikuwa anafanya vizuri, lakini sio sasa hivi. Mbona watu wapo namba moja kuliko yeye? Kuna vijana wapo juu huku kuliko yeye sasa hivi. Yaani yeye kwa sasa hivi namba moja au kwa huko nyuma alikotoka. Maana huko nyuma alikotoka inawezekana.
Kwamba alikuwa namba moja miaka hiyo.
Inawezekana, maana inawezekana akawa namba moja miaka hiyo. Umeona bwana? Na miaka hiyo kulikuwa kuna watu. Umeona bwana? Miaka hiyo tunaosema sisi kulikuwa kuna watu. Kuna yule nani yule alikuwa anaimbaga ile kikulacho nani yule?
Mr. Nice.
Mr. Nice, umeona bwana? Kuna kina nani yule mtoto nani yule alikuwa hapo nani yule Kiroboto sio namuita nani yule?
Nature.
Umeelewa sijui?
Juma Nature.
Juma Nature. Yeye alikuwa yupo kwenye muziki, alikuwa anaimba imba tu si Mbagala sijui nini, sasa Mbagala kuna nini? Umeona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo. Kulikuwa kuna watu namba moja. Sasa yeye unasemaje kwamba yani yeye kaja na watu wanakuja. Unaona bwana? Yaani anaingia kwenye muziki na watu nao wanakuja kwenye muziki. Unaona bwana?
Asijione yeye tu.
Asijione yeye kusema yeye namba moja. Kuna watu ambao yeye akiingia na watu wanakuja vile vile. Kila miaka inavyozidi kwenda na watu wanakuja.
Alishawahi kuzungumza kwamba yani yeye kushuka mpaka Mungu amue.
Kushuka mpaka Mungu amue, amue vipi? Sikashashuka tayari. Wewe unaona Mungu kashamwamulia tayari, kashashuka. Kabaki kuwa mwanamitindo sasa hivi. Sio mwanamuziki. Yaani kifupi kuna watu ambao wanakuja wanamzidi yeye. Sio yeye namba moja, wapo. Unaona bwana, sio yeye namba moja. Kuna watu wapo namba moja kuliko yeye.
Sio yeye?
Sio yeye namba moja. Kuna watu wapo.
Watu wapo sema kwa sababu ndo ile unajua tena kuna kila mtu una mambo ya nyota haya bwana. Unaona bwana? Mtu mwingine anaonekana asionekane, lakini kifupi kwamba kuna watu wapo namba moja kuliko yeye.
Kiufupi ni kwamba Diamond Platnumz sio mwanamuziki namba moja Tanzania.
Sio mwanamuziki namba moja Tanzania, hakuna. Mimi hicho kitu nakikataa.
Jamani, nimesikia huko.
Mimi ndo nasema sio mwanamuziki namba moja. Kuna watu wapo namba moja, namba mbili, namba tatu. Wapo.
Wametulia.
Yeye labda nyuma huko. Inawezekana nyuma huko, lakini nyuma nako vile vile narudi tena nyuma kulikuwa kuna watu huko. Unaona hata kama alikuwa anajiita yeye namba moja, kulikuwa kuna watu nyuma huko. Na yeye alikuwa hajulikani.
Walikuwa wanajiita namba moja.
Walikuwa wanajiita namba moja. Sasa hivi wako wapi? Kina Juma Nature, kina nani au kina Mr Nice. Mr Nice alikuwa anawaka vibaya mno. Yuko wapi sasa hivi?
Kikulacho.
Ya kikulacho huyo. Kimbwa kikulacho hapa kwa mji mzima, Tanzania nzima inatingishika hii. Unaona bwana? Sasa anasemaje hawezi kushuka? Yeye hayumo sasa hivi kwenye muziki hii. Mbosso yuko juu. Kwanza Mbosso akiimba muziki unausikia. Unajua kabisa kwamba hapa huyu anaimba nini. Sasa anaimba sio kama hapo anaimba hata hakijulikani kinachoimbwa. Alafu unasema yeye mwanamuziki kaimba nini hapo unavyoona?
Mshikaji.
Ah, sina chuki naye mimi. Yule mimi mdogo wangu tu miaka yote mimi atakuwa mdogo wangu.
Tandale.
Mtoto wa Tandale yule. Tandale, Buguruni wapi? Mbona kashapita pita sana? Unaona basi mwanetu.
Sasa hivi ndio basi.
Ah, sasa hivi muziki umekwisha, muziki umekwisha. Kuna kipindi utakwenda na kuna kipindi itabidi urudi na ukubali. Na unatakiwa ukubali kwamba da, sasa hivi kweli watoto wanakuja. Umeona bwana, wangapi walikuwepo na hawapo.
Kwa hiyo akubali tu kwamba muda umeisha.
Muda umeisha, wakati umekwisha, waachie wenzie. Waachie wenzie. Kuna watoto nao wanakuja vile vile. Hata kwanza yeye anatakiwa akubali, sio atakubali, anatakiwa akubali kwa sasa. Umri aliokuwa nao, unaona bwana. Umeshanielewa sijui. Maisha yanabadilika. Huwezi kuwa mwanamuziki mpaka unakuwa mzee miaka 80, miaka 90.
Mbona kina Awilo bado wanapiga?
Nani? Awilo, Awilo gani? Awilo kashapotea sababu kuna muziki pale. Wewe unavyoona kuna Awilo yule wa zamani na wa sasa hivi uko sawa? Kishapotea. Unamwangalia nani huyu nani?
Kofi.
Kofi. Kofi yule wa zamani na sasa hivi uko sawa? Tofauti. Yaani kila kipindi unabidi wewe ukubali kwamba bwana wenzangu nao wamenizidi. Kule kule kina Kofi naye kuna wenzake na vile vile wamemzidi kule. Ushaelewa sijui? Na yeye anatakiwa akubali. Sasa aseme mimi namba moja mpaka Mungu atake wapi na wapi. Hiyo kitu hakuna hiyo. Hiyo kitu hakuna duniani kote, hakuna hiyo kitu.
Mungu mpaka aseme ndio.
Mpaka aseme Mungu hiyo umeona wapi hiyo? Anakufuru huyo. Anakufuru kabisa na kama akifikia hatua hiyo hapo mimi nampa hata miaka 3 anaweza kusikia chali. Unafikiri? Maisha yako hivyo.
Hakuna kama mimi.
Hakuna kama mimi. Wewe umeona wapi? Hakuna kama mimi, hakuna kama mimi, hakuna kama wewe. Unamsemea Mungu namna hiyo? Mungu yuko hivyo. Anakupindua dakika 0 tu. Akikwambia bwana hapa no no. Na kila unachokifanya, walikuwa wangapi hapa? Wengine wamesema wanaenda kuija, wamerudi hapa, wako wapi? Chali Mungu ya yote yale. Umeona bwana sasa wewe mwacha mkufuru Mungu.
Kuna watu walienda kuhiji.
Ah. Kuna watu wameenda kuhiji hapa, mwisho wa siku wako wapi? Hata kwenye jukwaa hawaonekani. Unaona bwana, ile sasa ndio mipango ya Mungu ile. Unaona bwana? Sasa yeye anaposema kwamba mimi hakuna, hamna mtu yoyote. Hamna mtu yoyote, Mungu tu. Mungu kweli anaweza akakupindua na anaweza akakuweka. Umeona bwana? Lakini nategemea sio tena unaingilia unamuingizia swala la Mungu, wewe unapiga mziki. Piga mziki, usimuingizie Mungu.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice, the legend, Mr. Nice, mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.